Mambo mazito haya yaliwadiriki wenzetu kwa ajili ya huu Uislamu, waliopigania Uislamu wakatoa kila kilichokuwa ghali na nafisi, bali wakazitoa roho zao. Wako ambao walikuwa tayari kuwaua baba zao kama tulivyoona, na wengine wako tayari kuwaua watoto wao na ndugu zao kwa ajili ya i'la'u kalimatillahi azza wa jalla, mpaka Uislamu ukaenea katika al-ahya al-ma'mura, ukaenea kila mahali katika ulimwengu. Leo hakuna mahali katika nchi eti hakuna mtu amesikia Uislamu, lakini ni kwa sababu ya taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala kukisakhirisha kikundi hiki ambao ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kuipigania hii dini. Kabla ya kuingia kwenye mapambano pale, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akiwahamasisha Waislamu katika kupigana, akawahamasisha sana kwamba watafute pepo, kadhalika wafanye subra wakati wa kukutana na maadui, akawa anatia hamasa. Kisha akauchomoa upanga wake akaunyanyua juu sallallahu alaihi wasallam, akasema man ya'khudhu hadha as-sayfa bihaqqihi, ni nani atakayeuchukua upanga huu kwa haki yake akautumia inavyostahiki. Wakasimama watu mbalimbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Dujana. Abu Dujana alisema mimi nitauchukua. Basi Abu Dujana akamwambia ya Rasulullah, ma haqquhu, upanga haki yake nini? Ni ipi haki yake? Qala an tadriba bihi wujuha al-adui hatta yanhani, ni kupiga kwa upanga huu nyuso za maadui mpaka upinde huu, ndio haki yake. Qala ana akhudhuhu bihaqqihi ya Rasulullah, akasema mimi basi nitauchukua kwa haki yake ya Rasulullah. Faatahu iyyah, Mtume sallallahu alayhi wasallam akampa. Alipouchukua Abu Dujana akafunga kilemba, akafunga kichwa chake kwa kitambaa, asaba ala ra'sihi isaba, akafunga vizuri kichwa chake kwa khirqa, kwa kitambaa. Wajala yabtakhiru baina as-saffaini, akawa anatembea kwa kudunda katika safu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema innaha la mishyatun yubghidhuha Allah illa fi mithli hadha al-mawqif, mwendo huu anauchukia Allah subhanahu wa ta'ala. Allah hapendi mtu kutembea namna hii, illa fi mithli hadha al-mawtin, isipokuwa katika mfano wa sehemu kama hii, kuonyesha ule ujabari. Akawa anatembea kwa kudunda na ule upanga wake, atembea kwa matao kama Waswahili wanavyosema. Na haifai, wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al-ardh, innaka lan takhriqa al-ardha walan tablugha al-jibala tula, huwezi kuitoboa ardhi wala huwezi kuyafikia majabali kwa urefu, hata udunde vipi, urukeruke vipi, kwa ni jambo lisilofaa. Lakini katika sehemu kama hii, hapa ndio mahala pake sasa. Kwa Abu Dujana akawa amechukua upanga ule. Hii ni katika kuwashajiisha Waislamu katika jambo la mapigano. Suala la Hamza ibn Abd al-Muttalib ammu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Wahshi anaeleza mwenyewe kwamba yeye alikuwa ni mtumwa wa Jubair bin Mut'im. Jubair bin Mut'im anafahamika, Jubair bin Mut'im bin Adi. Sasa ami yake Jubair bin Mut'im anaitwa Tuaima ibn Adi. Huyu ni Jubair ibn Mut'im ibn Adi. Baba yake ni Mut'im bin Adi, ami yake ni Tuaima ibn Adi. Sasa Tuaima ibn Adi aliuawa katika vita vya Badr. Sasa walipokuwa wanakwenda vita vya Uhud au kabla ya kwenda kule, Jubair bin Mut'im akamfuata huyu Wahshi, akamwambia Ukimuua Hamza kwa kulipiza kisasi cha ammi yangu, fa anta atiqun, basi wewe utakuwa umeachika huru. Huyu Jubair bin Mut'im alikuja kusilimu baadaye, kama vile Wahshi alikuja kusilimu pia. Kwa hiyo Jubair amwambia ukimuua yule Hamza yule, kwa sababu yule amemuua ammi yangu mimi Tuaima, ukimuua yule mimi nimekuacha huru, fa anta atiqun. Sasa anasema mimi nikatoka pamoja na watu na nilikuwa kuntu rajulan habashiyan, nilikuwa ni mtu wa Kihabeshi, si Mwarabu, ni Mhabeshi. Asema akdhifu bilhirba, naweza kutumia mkuki. Maana katika sifa kubwa ambayo alikuwa yeye anasifika nayo au mahabeshi wanasifika nayo ni kutupa mikuki. Kuna kupiga mishale na kuna kutupa mikuki. Sasa asema akdhifu bilhirba qallama ukhti, mara chache sana nakosa. Nikirusha mkuki wangu, nikiutikisa nikiutikisa, nikiurusha namna hii, basi lazima nikupate. Ni mara chache sana nitakosa. Mnyama anakimbia, anarushiwa na unampata. Sikwambii kitu kilichosimama. Kwa hiyo ni mara chache, qallama ukhti biha shay'an, mara chache sana nakikosa kitu kwa huo mkuki. Sasa anasema yalipokutana watu walipokutana, mimi nikatoka nikawa namtazama Hamza, namfuatilia tu yule yule yule. Asema nilipomuona arada an-nas, yani hatta raaituhu fi urdi an-nas kaan mithla al-jamal yahuddu an-nas. Asema ni mfano wa fahali la ngamia alivyo, awaangusha watu tu, piga huyu piga huyu, abwaga tu. Hamza anawaangusha watu tu. Basi hakuna kitu kinachosimama mbele yake isipokuwa na kibwaga chini. Sasa mimi nikajificha mahali kwenye mti au kwenye jiwe hivi ili akurubie kwangu. Mara akanitangulia Sibaa bin Abdul Uzza. Alipomuona Hamza, yule Sibaa bin Abdul Uzza akamuita, akamwambia halumma yabna muqatti'ati albudhur. Ni maneno ya matusi, lakini maana yake kwamba njoo ewe mtoto mwanamke mwenye kukeketa watu. Halumma yabna muqatti'ati albudhur, njoo. Hadha Hamza, Hamza tu huyo hapa Hamza. Basi asema mimi hazastu hirbati, nikautikisa ule mkuki wangu, hata idha raditu, mpaka niliporidhia sasa, dafa'tuha ilayhi, nikaupeleka kwake, nikaurusha kwenda kwake. Fawaqa'at fi ahshaihi, kwa hiyo ukaingia katikati ya matumbo yake, hata kharajat min baini rijlaihi, mpaka ukatokeza katika miguu yake. Kwa hiyo alimkita nao ukatokea upande wa pili, ukatokezea kwenye miguu. Faradhiyallahu ta'ala anhu warda. Sasa nikamwacha nao mpaka akafa nao hivyo hivyo. Baadaye nikarejea nikachukua hirbati. Asema walam yakun li bighairi haja, sikuwa mimi na haja na mwingine tena, nishamaliza kazi, nikawa nimemuua, nasubiri niachwe huru tu. Falamma qadimtu makkata utiqtu, nilipofika Makka nikaachwa huru. Wahshi alikuja akasilimu, alisilimu baada ya hapo na akatubia, na Allah subhanahu wa ta'ala alimuwafikisha katika Uislamu wake. Yeye ndiye aliyemuua Musailima al-Kadhab katika vita vya walioritadi. Na Musailima al-Kadhab, kuna watu walitadi wakamfuata yeye kwa sababu alidai utume Musailima. Kwa katika vita vile vya Al-Yamama wakati wa Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, yeye akamuua Musailima al-Kadhab. Anasema mwenye katika maneno yake, qataltu waliya Allahi wa qataltu aduwa Allahi, katika maisha yangu nimemuua kipenzi cha Allah. Jahilia ilikuwa ujinga, ukafiri. Nimemuua kipenzi cha Allah, yani Hamza, na nimemuua adui wa Allah baada ya tauba. Baada ya tauba na kuwa Muislamu. Wa alislamu au at-taubatu tajubu ma qablaha, tauba inavunja yote ilikuwa kabla. Kwa hiyo Wahshi akawa ni Muislamu, kadhalika Jubair ibn Mut'im bin Adi alislimu akawa ni sahaba, ni mtu bora baada ya vita vya Uhud. Kwa hiyo si sahihi yale mambo yaliyotangaa kwamba Hindu bintu Umayya bintu Utba mke wa Abu Sufyan ndiye aliyemtuma Wahshi. Habari zinaelezwa hivyo, na baadhi ya watu wanafuata, wanachukua habari za sira kupitia baadhi ya musalsalat na baadhi ya tamthiliyat. Yani kwenye tamthilia wanachukua habari za sira kule. Katika tamthilia ya Risala, si Risala ni kitu cha zamani ilikuwa kimetengenezwa, lakini kuna ushia ndani yake. Wanaelezea vita vya Uhud, sikumbuki ni Risala au kitu gani. Risala, naam. Wanaelezea kwamba Hindu bintu Utba ndiye ambaye aliyemwandaa Wahshi pamoja na mumewe Abu Sufyan, na yote ni kutaka kulipiza kisasi cha dhidi ya Bani Hashim. Maneno ya urongo. Kadhalika wanaeleza kwamba Hindu bintu Utba alikwenda kulitafuna ini la Hamza. Kadhib wa zur, ni uongo na uzushi. Haya mambo hayakuwepo. Kwa hiyo habari za tarikhi hazichukuliwi kupitia tamthiliyat na musalsalat. Jambo hili lilipangwa na Jubair bin Mut'im kulipiza kisasi cha ammi yake ambaye ni Tuaima ibn Adi. Huyu ni Jubair ibn Mut'im bin Adi, ammi yake ni Tuaima bin Adi. Na wote hawa wawili, aliyepanga njama za kuuawa Hamza alislimu, na kadhalika aliyebashiri kumuua Hamza alislimu. Allah akawafikisha katika hilo, wataenda kutana katika aljanna huko biidhnillah. Allah akiwa amewafikisha hawa watu bora wawili katika hilo. Hamza ameshuhudiliwa yeye kwamba ni katika watu wa peponi, bali yeye ndio sayyidu shuhada katika maraka ile ya Uhud. Watu wamepata tabu katika Uislamu. Walaqad sadaqakumullahu wa'dahu idh tuhassunahum bi'idhnihi hatta idha fashiltum وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين. Natosha. Weka spika ndani kidogo. Kwanza katika kutaka nitoe nasaha kuhusiana haya tunayoyasoma kwa wanafunzi. Hii tunayosoma ni ilmu. Ilmu yataka jiddi, yani yataka kujipinda. Elimu haitaki maskhara. Watu wengi wanafeli katika jambo la ilmu kwa sababu hawaichukui ilmu kwa jiddi. Yani mtu katika jambo la elimu achukua kama jambo la mzaha mzaha hivi. Kwa darasa za ilmu kama vile story fulani hivi. Yani hatuchukui kwamba hii ni ilmu. Haya ni makosa watu wengi wanayofanya, kwa kiasi ambacho udhibiti wa ilmu unakuwa ni mdogo, kiasi kidogo sana. Mtu ashapata taarifa kasikia, khalas, imeisha. Yani tulabu ilmi katika usuri hizi wengi wao wamekuwa hawana tofauti na wale almustami'un, wenye kusikiliza. Ukijiweka katika manzili ya mwenye kusikiliza, wasikiliza tu, umesikia leo jambo limepita, khalas, kesho asubiri jingine. Huwezi kupata ilmu kwa sababu hutakuwa na tofauti yote na ami. Huna tofauti yote na mtu ami, yani mtu wa kawaida ambaye hajishughulishi na ilmu. Kwanza wakati wa kuchukua ilmu mtu atakiwa awe na jiddi, kwa maana awe hadhir katika kutafuta ilmu. Pale panaposomeshwa uwe hadhir na uhakikishe unaelewa pale pale, na tunayazungumza. Lakini pia baada ya hapo lazima upate wasaa wa kufanya muraja kile ulichokisoma na kukitafakari na kukifikiria. Yani utoe wakati mwingi zaidi sasa wa kukitafakari na kukisoma kile ulichokisoma. Lakini ukija umekaa usikiliza tu, una kitabu chako kweli waandika hivi, alafu ukifika nyumbani basi kadhia maisha, utasubiri kesho.
Ukija ukiulizwa yaliyotangulia huko nyuma, yani tukirudi darasa 5 7 nyuma huko, ukiulizwa huna chochote unachokijua. Sasa maana yake nini? Faida iko wapi? Sasa elimu haisomwi namna hiyo. Ni lazima kila kinachosomeshwa uwe hadhir, lakini pia ukifanyie mudhakara, ukirejee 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 ukirejee. Na mara nyingi pia nauliza hapa baadhi, mfano tafsiri za aya ambazo tumezisoma, masaili mbalimbali. Utaona watu wako, mtu shadda lintiba, utaona yuko hadhiri hivi labda, lakini subiri mwezi tu alafu njoo muulize, hamna kitu gani? Ni ule mfumo wa watu wanakwenda nao kwenye kusoma. Sasa watu hawasomi namna hiyo, watu hawasomi namna hiyo, ilmu haichukuliwi hivyo. Na wengine haoni vibaya wala ajisikii kwamba atajisikia kwamba leo kakosa, kesho atakuja. Kuna leo akakosa, ikapita siku mbili akakosa siku mbili, kaja leo, yeye hamna shida kwake. Kuna mambo muhimu mengine, mambo mengine muhimu zaidi, lakini amekuja hapo Pongwe kwa ajili ya kusoma, si kwa ajili ya mambo mengine. Lakini kishakuwa mwenyeji, kishakuwa na masuhulia, basi yeye haoni kwamba. Lakini kinachosumbua zaidi inaonekana ni hizi tasjilati, hizi recordings, kwa basi nitasikiliza. Sasa utasikiliza ngapi? Una tofauti gani sasa wewe kusema utasikiliza na yule ambaye hayupo hapa? Mtu manake zinafika mbali, zinawafikia watu mbali huko. Sasa kuna faida gani? Kuna tofauti? Si ukae huko mbali basi, usikilizie huko mbali, kama kusoma ni kusikiliza tu. Wewe kuna utofauti baina ya kuwa wewe uko hapa na mtu anayesikilizia mbali. Wewe uko hadhir, wapata faida, wasikiliza, ni ibada pia katika masjid, baitu min buyutillah. Kuna fadhila unazipata katika majalis kama hizi. Sasa ikiwa wewe huoni kwamba hakuna shida, darasa 2 3 zilizopita au 5 hata 10 zikipita, si tayari na simu mimi nitasikiliza. Nasema hivi, ungebaki kwenu ukasikiliza, ya nini kuja huku? Sasa naona kuna hali hizo kuzembea. Lakini jambo la kusikitisha zaidi, pakitokea mpira kuna watu hawaji kwenye darasa, watakwenda kuangalia mpira, au akili zao hazipo kabisa, haiko hadhir. Itakuwaje? Ngapi uko tayari? Yani yeye hayupo, yeye kitu kikubwa anachokifikiria ni mpira. Ittaqullaha rabbakum. Mpira utakusaidia nini bwana? Ulimsaidia nani mpira? Nani alishabikia mpira akafanikiwa? Nani? Zaidi ya kuwa ni upumbavu tu ambao unajipachika nao mwenyewe. Sasa sipati picha mtu salafi ashaelewa, alafu kuna durusi kama hivi na umuhimu wake, anapoteza wakati wake katika mambo ya kipuzi kama haya. Unapoteza wakati. Wewe unajua thamani ya wakati? Haya yote tunayozungumza sisi, thamani ya wakati, wakati, wakati. Wewe mwenyewe umechelewa kusoma. Umechelewa kusoma. Pengine kitabu hiki ndio ukisoma leo. Leo. Pengine masala haya kwenye kitabu hiki ndio yasoma leo, ndio mara yako ya kwanza. Siku zote ulikuwa wasikia sikia tu. Sasa umechelewa na umri wako na miaka mingapi? Sasa utakiwa ujiangalie, ujipime una miaka mingapi na umefika wapi, umesoma nini. Naeleweka? Mnanielewa ninachokisema? Unatakiwa ujipime kwenye hilo. Haya ni masala ya kusoma watu kabla ya kufika hata miaka 20, 21. Unatakiwa ushasoma vitu kama hivyo vio. Haya, ushasoma, lakini pia lengo la kusoma kwako uje wasomeshe wenzako. Sasa wewe mwenyewe upatilize, utasomesha vipi? Si utawadanganya tu. Uongo, uongo, uongo tu, wadanganya tu. Utapata dhambi. Utapata madhambi. Unanielewa? Hebu kuweni na jiddi katika jambo la ilmu. Elimu si jambo jepesi. Tushai kusoma hiki kitabu hapa. Hapa bado nadhani. Lakini kuna baadhi ya watu leo kuwasomesha. Lakini mimi kumbukumbu yangu hiki kitabu nimekisoma Takriban miaka 29 mpaka 30 iliyopita. 29 mpaka 30 iliyopita tangu kukisoma kitabu hiki. Naweza kukisomesha siwezi? Sasa wewe utakupa mwaka tu alafu njoo ukae hapo kisomesha. Tudanganye mpaka tukome. Watu lazima wapatilize elimu, na elimu ni mapokeo, elimu ni mirathi. Hawa wasoma kwa ajili ya kuwasomesha hawa, neno kwa neno linakwenda, hii hapa maana yake hivi, hii hapa hivi, watu wajue, ndio sawa. Hakuna ujanja ujanja ndani yake. Sasa naona mko na ujanja ujanja mwingi sana, wengi wenu mko hivyo, ila wachache man rahimahumullah, lakini wengi katika wasomaji naona wako ujanja wajanja sana. Tunaona tuna vitabu hangaika, tunasema labda ajua sana, pengine aelewa anachokisoma. Haya, fungua huku mwanzo tu, tuangalie huku. Msoma hapa. Tutasikia kigugumizi cha ajabu. Sasa jambo si la sawa hili. Tujitahidini kusoma, tuondoshe ujinga kwenye nafsi zetu, ili tuwaondoshe ujinga jamaa zetu. Tutarudi katika miji yetu, watu watahitaji kusoma, tutawasomesha. Na sio ukifika tu kwenye mji wenu kitabu cha kwanza Nurul Yaqin, kwa sababu kuna mlango umeuelewa. Masala kwa tadarruj. Yatatosha wale. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.